Kutumia njia za uzazi wa mpango inaweza kwanza kabisa kuokoa vifo vya mama na mtoto. Mama anapotumia uzazi wa mpangilio anaweza kutengeneza ile gaps ya kubeba mimba, baina ya mimba na mimba. Ile inapelekea kuboresha afya ya mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo akitumia uzazi wa mpango anaboresha afya ya mama. Pamoja pia nyingine wanaweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwani mama akizaa papo kwa papo ndo vifo mara nyingi vinaweza kutokezea kwa sababu anakuwa afya yake bado iko dhaifu. Kwa kina baba na kina mama au jamii yote kwa jumla, tunawaomba wajitokeze kwa wingi waweze kutumia hizi huduma za uzazi wa mpangilio na salama ili waokoe, waweze kuboresha yale maisha zaidi. Tunasema uzazi wa mpango unaepusha matatizo mbalimbali kwa mama. Kwa hiyo nawaomba waje kwa wingi kuweza kupata huduma hizi za uzazi wa mpango, hasa hasa kina baba. Wengi wao wanawakataza kina mama wasiweze kuja kupata huduma za uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunaomba wawachie kina mama, wawaruhusu, wajali ile afya ya mama na afya ya jamii kwa ujumla, waje kupata huduma za uzazi wa mpango.
Nimetumia uzazi wa mpango ili kumkuza mwanangu awe katika afya nzuri, akue kiakili, kiafya, na hata mimi mwenyewe ili nijipe muda wa kuweza kufanya mambo yangu mengine ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika.
Kwa ushauri wangu, kwa jina naitwa Farida Nuru Adam Katri. Kwa ushauri wangu na ushauri wa mama wenzangu, tufuate uzazi wa mpango ili tuweze kuwasaidia watoto kukua katika ukuaji ambao ni bora, na sio uzazi ule wa kupangiliana tukakosa na majukumu yanazidi. Na watoto wakiwa wengi, kipato kitakuwa kidogo na umaskini utazidi kuwa mkubwa.